الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu katika mwezi wa Ramadhan katika kitabu Akhta'un wa Mafahim fi shahr Ramadan yajibu an tusahhah li Abi Ammar Muhammad ibn Abdullah Bamusa hafidhahu Allah ta'ala. Na leo tunaingia katika swali thani, swali la pili: ma hukmu niyati fi siyam wa ma hukmu at-talaffuz biha. Ma hukmu niyati fi siyam wa ma hukmu at-talaffuz biha. Swali la pili ni ipi hukmu ya nia katika funga, wa ma hukmu at-talaffuz biha, na ipi hukmu ya kuitamka hiyo nia. Aljawab: wa min Allah astamiddu al-auna was-sawab. Amma hukmu an-niyya fi as-siyam min haythu hiya ba'idan 'an at-talaffuz biha wal-jahr biha, fa innahu la yasihhu as-siyam al-wajib biduni tabyit an-niyya min al-layl باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة. جواب لصالي لا pili anasema المصنف حفظه الله: الجواب ومن الله أستمد العون والصواب، na kutoka kwa Allah tunategemea usaidizi na usawa. Amma hukmu niyya fi siyam, amma hukmu niyyati fi siyam, ama hukmu ya nia katika funga, min haythu hiya ba'idan an at-talaffuz biha wal jahr biha, katika upande ambao uko mbali na kutamka hiyo nia na kuidhihirisha hiyo nia, yani tukiacha jambo la kutamka na kuidhihirisha hiyo nia, fa innahu la yasihhu siyam alwajib, kwani hakika mambo yalivyo haisihi funga ya wajib biduni tabyiti niyya min al-layl, pasi na kulala na nia tokea wakati wa usiku, biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah al-arba'a, na hilo kwa makubaliano ya madhahibu manne ya kifiqhi: alhanafiyyah walmalikiyyah washafi'iyyah walhanabila, kwa makubaliano ya wanawazuoni wa madhhab ya Hanafiyya, kadhalika almalikiyya, kadhalika madhhab ya ash-Shafi'iyya walhanabila. وحكى الإجماع على ذلك غير واحد من أهل العلم, na wakataja ijmaa juu ya jambo hilo asiyekuwa mmoja katika ahlul ilm. Wametaja ijmaa kwamba funga ya wajibu haitasihi ikiwa mtu hakulala na nia. Wastadallu bima yali, na wakatolea dalili kwa haya ambayo yanayofuata. Ya kwanza, hadithu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadithi aliyoisimulia Umar ibn al-Khattab radhi za Allah ziwe juu yake, marfu'an, iliyoegemezwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam: innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mtume alayhi salatu wassalam amesema, haikasi vinginevyo matendo yanalipwa kwa mujibu wa nia. Innama al-a'malu binniyat, haikasi vinginevyo Matendo yanalipwa kulingana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika si vinginevyo pia kila mtu atalipwa kwa lile ambalo amelinuia. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na tamko ni lake yeye al-Imam al-Bukhari, yani katika tamko lake yeye imekuja innamal a'malu binniyat. Wa Muslim kadhalika, vile vile al-Imam Muslim amepokea hadithi hiyo. Wastadallu kadhalika bihadithi Hafsa radhiyallahu anha, wakastadili vile vile, wakatolea dalili vile vile kwa hadithi ya Hafsa radhi za Allah ziwe juu yake, zauju nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Hafsa ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr, yoyote yule ambaye hakulala na funga kabla ya alfajiri. Man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr, yoyote yule ambaye hakulala na funga kabla ya alfajiri, fala siyama lah, hana funga mtu huyo. Fala siyama lah, kwa maana hakuna funga kwa mtu huyo. Wal hadith sahihu rawahu al-khamsa, rawahu al-khamsa. Na akisema rawahu al-khamsa anakusudia Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i fi al-Kubra wa Ibn Majah. Anasema الشيخ باموسى حفظه الله: وهذا الحديث صريح في بابه وفيصل في محل النزاع. نحدثه وهذا الحديث نحدثه صريح iko wazi fi babihi, katika mlango wake, wa faisalun fi mahalli nizaa, na pia hadithi hii ni kitenganishi katika mlango wa nizaa, ni kipambanuzi katika mlango wa mzozo, ni kipambanuzi katika mlango wa mzozo. Wa mimma stadallu bihi, na pia katika yale ambayo wameyatolea dalili, wa mimma stadallu bihi kadhalik, katika yale ambayo wameyatolea dalili, ala wujubi tajdidi niyyati likulli yawmin, juu ya kuifanya upya nia, ala wujubi tajdidi niyya, juu ya uwajibu wa kuifanya upya nia likulli yawmin, katika kila siku. Katika walostadili nayo vile vile juu ya kuifanya upya nia likulli yawmin, kila siku, kwa maana kila siku mtu anatakiwa awe na nia nyingine. Anna siyama kulli yawmin min ayyami shahr Ramadan munfasilun 'anil yawm alladhi qablahu wal yawm alladhi ba'dahu, kwa mafunga ya kila siku katika masiku ya Ramadhani ni munfasilun, yenye kujipambanua. Kila funga katika kila siku miongoni mwa masiku ya mwezi wa Ramadhani, munfasilun, ni yenye kujipambanua, anil yawmi alladhi qabla, kutokana na ile siku ambayo iliyotangulia kabla yake, wal yawmi alladhi ba'da, na ile siku ambayo itakayokuja baada yake. Anasema wal ibadatu almustaqilla la budda likulli juz'in minha min niyatin mustaqilla, na ibada yenye kujitegemea hapana budi kila kifungu miongoni mwa ibada hiyo kiwe na nia yenye kujitegemea. Kwa hiyo anakusudia al-musannif rahimahu hafidhahu Allah ta'ala kusema kwamba funga ambayo mtu ameifunga jana tofauti na funga ambayo atakayoifunga leo. Ya jana ni nyingine na ya leo ni nyingine na ya kesho ni nyingine. Kwa hiyo kila siku anatakiwa afanye tajdidu nia, ile nia yake aifanye upya.
Kwa maana aweke nia unapofika muda usiku kwamba mimi nitafunga kesho, asitegemee ile nia yake ya funga yake ya jana kwa funga yake ya leo. Kila siku awe na nia nyingine. Wama hukmu talaffudhi binniyati fi siyam, na ipi hukmu ya kutamka nia katika funga? Wama hukmu at-talaffudh binniyati fi siyam, na ipi hukmu ya kutamka nia katika funga? Anasema faqad suila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, aliulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, kama fi al-Fatawa al-Kubra, kama yalivyokuja majibu ya hayo aliyoulizwa katika kitabu chake al-Fatawa al-Kubra, ani niyati fi ad-dukhuli fi al-ibadat, husiana na nia ya kuingia katika ibada, min as-salati wa ghairiha, kama vile sala na ibada nyinginezo. Hal taftaqiru ila nutqi lisan, je, inategemea nia utamkaji wa ulimi? Mithlu qawli alqa'il, mfano kauli ya msemaji, nawaitu usalli au nawaitu asumu. Mfano kauli ya msemaji akisema nawaitu usalli, kwamba nanuia kuswali, wa nawaitu asumu, na nanuia kwamba nafunga. Faajaba rahimahullah, akajibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, alhamdulillah, niyatu at-tahara min wudu'in au ghuslin au tayammumin والصلاة والصيام والزكاة والكفارات وغير ذلك من العبادات لا تفتقر إلى نطق اللسان باتفاق أئمة المسلمين. Anasema namhimidi au sifa njema zenye kumstahiki Allah, nia ya tahara min wudhu'in, kama vile udhu, au ghuslin, au kukoga, au tayammumin, au kutayammam, wassalati, na funga, kwa maana nia ya funga, wasiyam na wassalati na sala, wasiyami na funga, wazakat na zaka, walkafarat na kafara mbalimbali, wa ghairi dhalika min alibadat, na yasiyokuwa hayo katika ibada mbalimbali, la taftaqiru ila nutqi lisan, jambo hilo halitegemei kule kutamka kwa ulimi, biittifaqi a'immati almuslimin, kwa makubaliano ya maimamu wa Kiislamu. Bali niyatu mahalluha alqalb, bali nia mahala pake ni moyoni, biittifaqihim, kwa makubaliano yao, yani makubaliano ya maulama. Falau lafadha bilisanihi ghalatan khilafa ma fi qalbihi fal'itibaru bima yanwi la bima lafadha. Anasema lau kama mtu atatamka kwa ulimi wake kwa makosa kinyume na yale ambayo ameyakusudia ndani ya moyo wake, mathalan akasema nawaitu usalli adh-dhuhra, na ilhali anasali salatu al-asr. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fal'ibratu bima yanwi la bima lafaz, kwa maana mazingatio ni yale ambayo yamo ndani ya moyo wake, sio yale ambayo ameyatamka, kwa sababu nia haitegemei kutamka kwa ulimi. Akaendelea kusema, anasema walam yadhkur ahadun fi dhalika khilafan, wala hakutaja yoyote katika jambo hilo khilafu. Katika jambo hilo hakuna yoyote katika wanawazuoni aliyetaja khilafu kwamba kutamka nia ni jambo ambalo halitegemeani, yani nia ni jambo ambalo halitegemeani na kutamka kwa ulimi. Illa anna ba'dha mutaakhiri ashabi Shafi'i, isipokuwa baadhi ya wanawazuoni waliokuja mwisho katika wafuasi wa madhhabi ya Imam Shafi'i, kharaja wajhan fi dhalik, wao wametoa wajhu katika jambo hilo. Waghallatahu fihi, a'immatu ashabihi, wa ghallatahu fihi a'immatu ashabihi, na wakalikosea katika jambo hilo wale maimamu wa watu wake, yani maimamu wa Kishafi'i wakalikosea jambo hilo. Walakin tanazaa alulama, lakini maulama wamezozana, hal yustahabu al-lafdhu binniya au la, je, panapendezeshwa kutamka nia au hapapendezeshwi? Kuhusiana na jambo kwamba je, nia inategemea kutamkwa kwa ulimi, je, nia inategemea kutamka kwa ulimi, yani kutamkwa kwa ulimi, jambo hilo wamekubaliana wanawachuoni kwamba halitegemei, yani nia haitegemei kutamkwa kwa ulimi. Lakini khilafu imekuja hapa, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walakin tanazaa alulama, lakini maulama wametofautiana, hal yustahabu al-lafdhu bin-niyya au la, je, panapendezeshwa kuitamka nia au hapapendezeshwi? Ala qawlain, jambo hilo lipo juu ya kauli mbili. Faqala ta'ifatun min ashabi Abi Hanifa wash-Shafi'i, likasema kundi miongoni mwa wafuasi wal Imam Abi Hanifa na wafuasi wal Imam Shafi'i wa Ahmad, kadhalika wafuasi wal Imam Ahmad, yani aljumhur, anakusudia jumhuri ya wanawachuoni, yustahabu at-talaffudhu biha likaunihi au kad. Wakaenda na kauli ya kusema kwamba panapendezeshwa kuitamka kwake likaunihi au kad, kwa kule kuwa kwake ni kuitilia mkazo ile nia. Waqala taifa min ashabi Malik wa Ahmad, na likasema kundi miongoni mwa wafuasi wa Imam Malik na wafuasi wa Imam Ahmad wa ghairihima, na wasiokuwa wale hao, la yustahabu talaffudhu biha, hapa pendezeshi kuitamka nia, lianna dhalika bid'ah, kwa sababu kulifanya jambo hilo ni bid'a, yani ni uzushi. Lam yunqal an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapajanukuliwa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala an ashabihi, wala kutoka kwa masahaba zake, wala amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahadan min ummatihi ay yulaffidha bin-niyya, wala hakuamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam kumwamrisha yoyote miongoni mwa watu wa umati wake atamke nia, wala allama dhalika ahadan min almuslimin, wala hakumfundisha jambo hilo yoyote katika Waislamu. Walau kana hadha mashru'an, na lau lingelikuwa jambo hili ni jambo lililowekewa sheria, lam yahmilhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, wasingelipuuzilia jambo hilo mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, maa anna al-ummata mubtalatun bihi kulla yawmin wa layla, pamoja na kwamba umma umekuwa ni wenye kujaribiwa, umma umekuwa ni wenye kupewa mtihani kupitia hilo kila mchana na usiku, kwa maana kila mchana na usiku watu ni wenye kutamka nia. Wa hadha alqawlu asah, na kauli hii waliosema kwamba hapajapendezeshwa kutamka nia na jambo hilo ni bid'a, ndiyo kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Bali talaffudhu binniya, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, bali jambo la kutamka nia naqsun fil aqli wad din, ni upungufu wa akili, ni upungufu katika akili na dini. Kutamka nia ni upungufu katika akili na dini, kwa maana mwenye kutamka nia ana upungufu mara mbili, ana upungufu katika akili yake na ana upungufu katika dini. Atayasema hayo yote Sheikhul Islam. Anasema amma fi din, ama upungufu katika dini, faliannahu bid'a, kwa sababu jambo hilo ni uzushi. Jambo hilo ni uzushi, halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa masahaba zake. Wa amma fil aqli, ama katika upande wa akili, falianna hadha bimanzilati man yuridu akla at-ta'am, Anasema tuchukulie jambo hili mfano lipo kwa mtu ambaye anataka kula chakula. Faqala, akasema, anwi biwad'i yadi fi hadha al-ina, nanuia kwa kuweka mkono wangu katika chombo hichi, anni akhudhu minhu luqmatan, kwamba mimi ninachukua sasa tonge kutoka kwenye hichi chombo, fa ad'uha fi fami, na ninakiweka katika kinywa changu. Yani akawa anasema maneno hayo yule mwenye kula, si ndo kunuia huko? Fa amdaghuha, kisha nakichakua, thumma abla'uha, kisha nakimeza, liashba, ili nipate kushiba. Fahadha humqun wa jahlun. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, huu ni upumbavu na ujinga, ni upumbavu na ujinga. Wadhālika anna an-niyya tattabi'u al-ilma, wadhālika, na hivyo, anna an-niyya, hakika ya nia, tattabi'u al-ilma, inafuatana na elimu, nia inafuatana na elimu. Famata alima al-abd, muda ambao mja amefahamu, ma yaf'al, kuyafahamu yale ambayo anayafanya, kana qad nawahu daruratan, anakuwa tayari ameshalinuia lile jambo kwa ulazima, lile ambalo analilifanya akawa anafahamu kwamba mimi ninafanya nini, sawa. Kwa hiyo anakuwa lile jambo ameshalinuia kwa ulazima. Kwa fala yutasawwar ma'a wujudi alilmi bihi alla tahsula niyya, hapajengewi picha maa wujudi alilmi bihi, pamoja na kuwepo kule kufahamu, kulifahamu jambo hilo, alla tahsula niyya, kwamba eti nia bado haijapatikana. Wewe tayari ushafahamu unafanya jambo fulani, sawa, halafu iwe nia haijapatikana, hapajengewi hivyo. Waqad ittafaqa al-a'imma, na wamekubaliana maimam, ala anna al-jahra bin-niyya, kwamba jambo la kuijaharisha nia, yani kuitamka kwa dhahiri, wa takriraha, na kuirejea rejea, laisa bimashru'in, si katika jambo lililowekewa sheria, bal min i'tiqadihi fa innahu, bal min i'tiqadihi fa innahu man i'tadahu. Naam, barakallahu fik. Bal man i'tadahu, bali yule ambaye amelifanya lile jambo kuwa ni desturi, bal man i'tadahu, bali yule ambaye anaifanya kuwa ni desturi, fa innahu yanbaghi lahu an yu'addab ta'diban yamna'uhu an at-ta'abbudi bil bid'ah. Anasema yule ambaye amelifanya jambo hilo kuwa ni desturi, fa innahu yanbaghi lahu, inampasa yeye an yu'addaba, sawa, aadabishwe, ta'diban yamna'uhu an at-ta'abbud bil bid'ah, kuadabishwa ambako kutamzuia yeye kutokana na kufanya ibada kwa uzushi, sawa, kufanya ibada kwa kupitia uzushi. Wa idha'i nnasi birif'i sautihi, na adabishwe kutokana na vile vile jambo la kuwaudhi watu kwa kule kunyanyua sauti yake. Yani watu wengine wako kimya, yeye akaja na waitu usalli kadha kadha kadha, sawa. Kwa anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anatakiwa adabishwe, sawa, lakini wa kumwadabisha anakuwa ni waliul amr, sio kila mtu. Watu wasije wakatoka na jazba zao wakamtandika bakora, sawa, watakuwa wamefanya makosa makubwa sana. Yani kama yuko mtawala ambaye ana nguvu ya kuweza kumwadabisha, yeye ndio ana haki ya kumwadabisha, ama watu wengine hawajapewa haki hiyo katika sheria. Kwa wanasema wa idha'i nasi birif'i sauti, na kutokana na jambo la kuwauzi watu kwa kunyanyua sauti yake. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Hayo ni maneno ambayo ameyataja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Fatawa Al-Kubra juzuu ya kwanza Ukisoma kuanzia ukurasa wa 213 mpaka 214. Qultu, anasema Sheikh Ba Musa hafidhahullah, wal muradu bil jahr, na makusudio ya kujaharisha, yani kuileta nia kwa sauti, at-talaffudhu bin-niyya, at-talaffudhu bin-niyya zaidan, ni kule kutamkania kwa ziada, na ziada yenyewe ni rafu sauti biha, kule kuinyanyua sauti kwa lile jambo la kutamkania. Fahadha alladhi ittafaqa alulama ala adami mashru'iyyati, hili wamekubaliana wanawachuoni juu ya kule kutowekewa sheria kwake. Hata wale ambao wanakubali jambo la kutamkania wanasema kwamba kunyanyua sauti ni jambo ambalo ghairu mashru', sawa, kwamba ni jambo ambalo halikuwekewa sheria. Na hata wanawachuoni wa madhhab ya Shafi'ia ambao waliokwenda na kauli ya kusema kwamba kutamkania ni jambo ambalo mustahab, lakini wamekataza jambo la kunyanyua sauti, rafu sauti bitalaffudh binniya, wamelikataa jambo hili. Sasa tunawashangaa wale ambao wanatamka misikitini bisauti jamaiya, tena na mmoja kashika kipaza sauti ya sana, waitu sawma ghadin an adai min yawmi shahr Ramadan hadhihi sana فرض علي لله تعالى إيمانا واحتسابا بوجه الله الكريم. Tunawashangaa wakati hao maimamu wenyewe wamelikataa jambo la kutamka kwa kujaharisha. Au waliosema mustahab, ukiwauliza je, yafaa mtu kutoa sauti, kupaza sauti wa kutamkania, anasema la, hadha bid'a. Anasema wa amma mujarradu talaffuz biha, ama mujarradi wa kutamka hiyo nia biduni raf'i saut, pasi na kunyanyua sauti, fahadha huwa almukhtalafu fi, hili ndio jambo ambalo wanazuoni wamehtilafiana, jambo la kutamkania pasi na kunyanyua sauti, hili ndio ambalo wanazuoni wamehtilafiana ndani yake. Wasahih, na kauli iliyokuwa sahihi, adamu almashru'iyyati kama taqaddam, ni kule kutokuwekewa sheria jambo la kutamkania kama ilivyotangulia. Lianna an-niyya mahalluha alqalb, kwa sababu nia sehemu yake ni moyoni. Wa innamal a'malu binniyat, na kwa hakika si vinginevyo matendo yanalipwa kwa mujibu wa nia. Waliumumi hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na kwa ujumla wa tamko la hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhi Allah juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yanalipwa kulingana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kwa lile ambalo amelinuia. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wa Muslim. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari, na hilo ni tamko lake al-Imam al-Bukhari, na Muslim vile vile amepokea hadithi hiyo. Waqad dhahaba jumhuru ulama al-asr al-mu'tabarin ila adami mashru'iyyati at-talaffuz bin-niyyati fi as-siyam wa ghayri as-siyam, na wamekwenda jumhuri ya maulama wa zama hizi wenye kuzingatiwa ila adami mashru'iyyati at-talaffuz bin-niyyati fi as-siyam, kwa kuto kuwekewa sheria jambo la kutamkania katika funga, wa ghairi siyam, na kwa ibada nyingine sio kwa funga. Wa minhum, miongoni mwa maimamu hao au wanawazuoni hao, Ibn Uthaymeen ni al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, wal-Albani kadhalika al-Allama al-Albani rahimahullah, wal-Wadi'i kadhalika na al-Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah, wal-Lajnatu ad-Daima برئاسة الشيخ ابن باز رحمة الله على الجميع. Kadhalika vile vile na jopo la kudumu la kutoa fatwa katika uongozi wa Sheikh Ibn Baz, jopo la kudumu katika nchi ya Saudi Arabia la kutoa fatwa katika uongozi wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ala aljami', Allah au rahmatullahi ala aljami', rehma za Allah ziwe juu yao wote.
Kwa maana wote wamekwenda na kauli ya kusema kwamba jambo la kutamka nia ni jambo ambalo halijawekewa sharia. Anasema faniyatu amalun qalbiyyun, kwa hiyo nia ni tendo la kimoyo au ni tendo la kimoyoni. Fayazamu almuslim, aazimie muislamu. Fayazamu almuslim biqalbihi, aazimie muislamu katika moyo wake, annahu saimu ghadan, kwamba yeye ni mwenye kufunga kesho. Wala yushra lahu, wala hapajawekewa sheria kwake yeye, ayatalaffadha biha, aitamke hiyo nia. Wayaqulu nawaitu as-siyam, na aseme kwamba nanuia kufunga, au nawaitu asum, au nanuia kwamba nitafunga, au nahu dhalika, au mfano hayo, min al-alfadh allati ibtada'aha ba'd an-nas, katika matamko ambayo wameyazusha baadhi ya watu. Waniyatu sahiha, na nia iliyokuwa sahihi, hiya an ya'zima al-insan biqalbihi, ni kule ni pale atakapoazimia mtu kwa moyo wake, annahu saimu ghadan, kwamba mimi ni mwenye kufunga kesho. Ukishaazimia jambo hilo katika moyo wako, basi wewe unahesabika kuwa umeshatia nia. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, waman khatara biqalbihi annahu saimu ghadan faqad nawa, yoyote yule ambaye khatara biqalbihi, kwa maana yamempitikia moyoni mwake, annahu saimu ghadan, kwamba yeye ni mwenye kufunga kesho, faqad nawa, huyo atakuwa tayari ameshanuia. Kwa maana ikiwa kumepita ndani ya moyo wake, khatara biqalbihi, kumepita ndani ya moyo wake, annahu saimu ghadan, kwamba yeye ni mwenye kufunga kesho, faqad nawa. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba mtu huyo atakuwa tayari ameshanuia. Qultu, anasema Sheikh Ba Musa hafidhahullah, naam, ndiyo, la budda min tajdidi niyya fi kulli yawmin biduni talaffudh biha, hapana budi lazima mtu aifanye upya ile nia katika kila siku, biduni talaffudh biha, pasi na kuitamka. Wa qiyamuka lisahur, na kule kuamka kwako kwa ajili ya kula daku, niyatun kafia, ile ni nia yenye kutosheleza. Walillahi alhamd, na sifa njema ni zenye kumstahiki Allah. Wallahu a'lam bis-sawab wa ilayhi almarji' wal ma'ab. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. السؤال الثالث: هل يستحب للصائم أكل التمرات وترا عند الإفطار؟ Je, pamependezeshwa kwa mwenye kufunga kula tende witran katika idadi ya witri, inda al-iftar, wakati wa kuftari? Na jambo hili limezoeleka wengi katika watu kwamba anapofutari anachukua tende kwa witri, ima tatu au tano au saba. Kwa swali linauliza, hal yustahabbu lisaim, je, pamependezeshwa kwa mwenye kufunga aklu tamarat, kula tende witran katika idadi ya witri, inda al-iftar, wakati wa kufuturu? Aljawabu, wa min Allahi astamiddu al-auna was-sawab, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunategemea usaidizi na usawa. Lam yathbut anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yataqassadu akla at-tamarat witran, anasema hapajathibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikusudia kula tende kwa idadi ya witr, au raghaba fi dhalik, au akawa amependezesha katika hilo, illa fi mawdhi'aini la thalitha lahuma, isipokuwa katika sehemu mbili tu, hakuna sehemu ya tatu, hakuna sehemu ya tatu yake. Ni sehemu mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amependezesha watu kula tende kwa idadi ya witr.
Almawdhi'u alawwal, sehemu ya kwanza, qabla khurujihi li salati Eid al-Fitr, kabla ya mtu kutoka kwake kwa ajili ya sala ya Eid al-Fitr anatakiwa alitende witran. Lihadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wa hadithi aliyosimulia Anas ibn Malik radha Allah ziju yake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yaghdu yawm al-fitr, hatoki asubuhi siku ya fitr, kwa maana siku ya Eid ya kuftari, hatta yaakula tamaratin, mpaka ale tende, wa yaakuluhunna witran, na alikuwa akizila hizo tende kwa idadi ya witri. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Kwa nini sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ameweza kuyajua haya? Alikuwa karibu naye? Alikuwa karibu na mtume? La. Alikuwa? La. Alikuwa khadim. Naam, barakallahu fik. Alikuwa ni khadim nabii sallallahu alayhi wasallam. Sawa, alikuwa ni mtumishi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa alilelewa ndani ya nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Fayakulu thalatha tamaratin, alikuwa kila tende tatu, au khamsa tamaratin, au tende tano, au sab'a tamaratin, au tende saba, au tisa tamaratin, au tende tisa, ila akhiri. Ndio maana ya witran, ndio maana ya witran. Alikuwa ima kila tende tatu au tende tano au tende saba au tende tisa mpaka mwisho wake katika idadi ya witr. Hadha fi yawm Eid al-Fitr, na hii ilikuwa katika sikukuu au siku ya Eid al-Fitr, ilikuwa katika siku ya Eid al-Fitr faqat, ilikuwa katika siku ya Eid peke yake. Kabla dhihabi li salati al-Eid, kabla ya kutoka kuelekea kusali sala ya Eid. Fayakunu i'lanan bil-fitri, jambo hilo linakuwa ni kama kitambulisho cha kuftari, kwamba ile siku ni siku ya kuftari, yani ni kula mchana, siku ya kula mchana. Kwa kinakuwa kama kitambulisho. Kwa ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kutoka kwenda kusali Eid alikuwa akila tende. Hadha mawdhi'u al-awwal, hii ndio sehemu ya mwanzo, alladhi yustahabbu fihi aklu tamarati witran, ambapo sehemu ambayo pamependezeshwa ndani yake kula tende kwa idadi ya witri. Almawdhi'u athani, sehemu ya pili, alladhi yustahabbu fihi aklu tamarati witran, sehemu ambayo panapendezeshwa ndani yake kula tende katika idadi ya witri, huwa at-tasabbuhu bi sab'i tamaratin fi kulli yawmin, ni kule kufungua kinywa, at-tasabbuh kufungua kinywa, bi sab'i tamarati, kwa kula tende, fi kulli yawmin, katika kila siku. Kufungua kinywa kwa kula tende, katika kila siku. Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tasabbaha kulla yawmin, atakayefungua kinywa kila siku, sab'a tamaratin ajwatan, sab'a tamaratin ajwatan, kwa kula tende saba za ajwa, tende saba za ajwa. Ajwa hizo wanasema ni katika tende za Madina, ni katika tende za Madina ambazo zinakuwa nyeusi, weusi wake unakuwa umekoza sana, halafu zinakuwa ni laini, zinaitwa ajwa. Sawa, ajwa. Na ni katika tende ghali sana, huku kwetu haziletwi. Sawa, zipo zinauzwa darajani,
Sio kama zile masanduku zile
especially katika maduka maalum, katika maduka maalum, lakini kwa zile za kupima darajani pale kilo Shilingi 6,000 huwezi kuzipata tende ambazo ni ajwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tasabbaha, yoyote atakayefungua kinywa kila yaumi, kila siku, sab'a tamaratin ajwatan, kwa kula tende saba za ajwa. Na anasema ajwa zinapatikana Madina, hazipatikani sehemu nyingine yoyote. Lam yadhurruhu fi dhalika al-yawm summun wala sihrun, haitomdhuru yeye katika siku hiyo sumu wala uchawi. Hautamdhuru yeye katika siku hiyo au haitamdhuru katika siku hiyo sumu wala uchawi. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim, kadhalika al-Imam Muslim an Sa'd ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqas radhi Allah juu yake. Kwa hili ni jambo ambalo limesuniwa, hata kama hujapata tende ambazo ni ajwa, sawa, basi unaweza kula tende nyingine, na ni sunna kula katika idadi ya witri. Amma al-iftaru min as-siyam, ama kuftari kutokana na funga, fathabitu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, jambo lilothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana yuftir ala rutabin au tamrin, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiftaria kwa tende ambazo ni rutab, tende mbichi. Hapa zinapatikana rutab, na wanasema hazikai muda mrefu zile. Ila siku hizi watu wana peki maalumu na zinakuwa zinatiwa dawa maalumu kwa ajili ya zisiwive haraka. Na kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiftaria rutab, tende ambazo mbichi, au tamr. Tamri ni hizi ambazo mbivu tulizozoea. Walam yathbut annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yataqassadu adadan muayyanan, wala haijathibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikusudia idadi maalum katika kula hizo tende, au kaunuhunna witran, au kule kuwa kwake witr, kwamba Mtume alikuwa kila witr. Hakuna mapokezi yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu utakula kwa idadi yoyote ile utakayojaliwa. والحديث الوارد في ذلك عن أنس رضي الله عنه, na hadithi iliyopokelewa katika jambo hilo ni kutoka kwa Anas radhi Allah juu yake, annahu qal, kwamba amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuhibbu an yuftira ala thalathi tamaratin, alikuwa akipenda kuftari ala thalathi tamaratin, kuftari kwa tende tatu, au shay'in lam tusibuhu an-nar, au kwa kitu chochote ambacho hakijaguswa na moto. Lam tusibuhu an-nar, yani hakijaguswa na moto, moto haujagusa katika kile kitu, yani kitu kisichopikwa. Hadithun dha'ifun jiddan, hadithi hiyo ni hadithi iliyokuwa dhaifu sana. Rawahu Ya'la fi musnadi, amepokea al-Imam Abu Ya'la katika musnadi wake, wa ghairuhu, na asiyekuwa yeye. Na katika hadithi hiyo, hadithi ipo katika musnadi wa Abi Ya'la, al-Imam Abi Ya'la, wa fihi Abdul Wahid ibn Thabit, na ndani ya hadithi hiyo kuna bwana mmoja anaitwa Abdul Wahid ibn Thabit, wa huwa dhaif. Qala al-Bukhari munkarul hadith, munkarul hadith. Al-Imam al-Bukhari anasema huyu bwana huyu ni munkarul hadith, kwa maana hadithi zake munkar. Wa qala al-Uqayli la yutaba ala hadha, la yutaba ala hadha, hapafanyiwi mutaba kwa mtu huyu. Na maelezo kama hayo yapo katika silsilatul ahadithi adh-dha'ifa wal mawdu'a wa atharuha as-sayyi fi al-umma lilimam al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo hadithi hiyo ni hadithi dhaifu, hadithi iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiftaria tende kwa akiftaria tende tatu, hadithi hiyo ni hadithi dhaifu. Wal khulasa, na ufupisho, Anna min ahli al-ilm man ikhtara al-iktisara fi dhalik ala ma thabata 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa adamu at-tawassu'i fi taqassud al-ita, kwamba wapo miongoni mwa wanawazuoni waliotaja kauli hiyo, man ikhtara al-iktisara fi dhalik, waliochagua kule kutoshelezeka na hilo, yani kutoshelezeka na witri, ala ma thabata ani nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa yale ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa adamu tawassu'i fi taqassud al-itar, na kuto kwenda mbali katika kukusudia kule kufanya witri, kwa maana mtu asiwe anakusudia, yani achukue tu, kama akipata witri sawa sawa, hakupata witri sawa. Kwa wapo wanachuoni waliona kwamba mtu atosheke na kupata witri, lakini adamu tawassu wa adamu tawassu fi taqassud al-ita, kwa maana usikusudie hasa kwamba wewe lazima upate witri. Wa min ahli al-ilm man tawassa'a fi dhalik, na wapo ahli al-ilm walio man tawassa'a fi dhalik, waliokwenda ndani, waliokwenda dipu katika hilo, wakasema kwamba mtu lazima achukue witr. Wastashhada biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, na wakatolea ushahidi kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha witrun yuhibbul witra, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni witr, kwa maana ni mpweke, yuko peke yake, yuko peke yake, yuhibbul witra, na anapenda witr. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah juu yake. Waqad suila al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, na pia aliulizwa al-Sheikh Ibn Uthaymeen Allah mrehemu, bisuali tali, kwa swali lifuatalo: sami'tu anna as-saima 'inda iftarihi yajibu an yuftira ala adadin fardiyyin min at-tamr. Anasema nimesikia kwamba mfungaji wakati wa kuftari kwake anawajibika afturu kwa idadi maalum, yani kwa idadi ya upekee katika tende, yani idadi ya witri katika tende, ai maana yake anakusudia 50 au 7 tamarat, kwa maana 5 au tende 7, wa hakadha, na mfano na kama hivyo. Fahal hadha wajibu, je jambo hili ni wajib? Faajaba rahimahullah, akajibu al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema laisa biwajib, jambo hilo sio wajib, bal wala sunna, bali pia sio sunna, bal wala sunna an yuftira al-insan ala witrin, kuftari mtu kwa idadi ya witr, 3 au 5 au 7 au 9, kwa tende 3 au 5 au 7 au 9, illa yawm Eid al-Fitr, isipokuwa siku ya Eid al-Fitr ndiyo sunna kuftari kwa idadi ya witr. Faqad thabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pamethibiti kwa hakika imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yaghdu lis-salat, alikuwa hatoki kwa ajili ya kwenda kusali yauma Eid al-Fitr, siku ya Eid al-Fitr, hatta yaakula tamarati, mpaka ale tende, wa yaakuluhunna witran, na alikuwa akizila hizo tende kwa idadi ya witr. Wama siwa dhalik, ukitoa hapo, fa inna an-nabiy sallallahu, au ukitoa hilo, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yakun yataqassad an yakuna akluhu at-tamra witran, hakuwa akikusudia kule kula kwake, kule kuwa kula kwake tende haikusudia idadi ya witr. Waqala rahimahullah, na akasema tena rahimahullah, kwa maana al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, hal kullama akala al-insanu tamran fi ghairi hadha al-munasaba, fi ghairi hadhihi al-munasaba yaqsudu sunnata Eid al-Fitr yaqta'uha ala witri. Anasema je, kila pale mtu atakapokuwa amekula tende Katika mnasaba usiokuwa mmoja. Je, akusudie sunna ya Eid al-Fitr yaqta'uha ala witrin, kwamba akate kwa idadi ya witri, yani akusudie kama ile sunna ya Eid al-Fitr, kwa maana kila ale witr. Naqulu la, tunasema hapana. Wa halil insan yaqta' kulla shay'in ala witrin, na je mtu akate katika kila jambo analolifanya akate kwa idadi ya witr? Fa idha akala naqulu lahu, akila kwa mfano tumwambie iqta thalatha luqmati, we kata tonge tatu. Fahadha ghairu mashru', anasema jambo hili halijawekewa sharia. Wa indama yuhibbu an yazida min at-tib, na vile vile akitaka kuzidisha vile kujitia manukato, fayaqulu, basi mtu amwambie autir, fanya witri. Hadha la asla la, anasema jambo hili halina asili. Wa illa lakulna, tukiacha hivyo na wa illa, na kinyume cha hivyo, la kulna, tutasema uhsub khatwatika min baitika ila almasjid, hesabu hatua zako kutoka nyumbani kwako kuelekea msikitini, litakta'aha ala witrin, uzikate juu ya witri. Si kila jambo tupeleke witri witri. Kwa hiyo ukitoka nyumbani pia uhesabu hatua zako mpaka msikitini ziwe witri. Au uhsub at-tamra alladhi ta'kuluhu ala witri, pia vile vile hesabu tende ambazo unazila ala witri, juu ya idadi ya witri. Uhsubu shai alladhi tashrabu, vile vile hesabu chai ambayo unakunywa, litakta'ahu ala witri, ili uikate juu ya witri. Wa kullu shay'in ihsabuhu ala witri, na kila kitu kihesabu juu ya witri. Fahadha la a'lam annahu mashru', hili silifahamu kabisa kwamba ni jambo lilowekewa sheria, silifahamu. Anasema fa aklu tamaratin witran min as-sunan, kula tende katika idadi ya witri ni katika sunna, allati tuf'alu fi Eid al-Fitr khassa, ambayo inafanywa katika Eid al-Fitr peke yake. Wa huwa alla ta'ti al-masjida, na kwamba mtu asiende msikitini hatta taakula tamaratin witran, mpaka ale tende kwa idadi ya witr anapokwenda kusali salatu al-Eid. Wallahu a'lam bisawab, na Allah yeye ndiyo mjuzi wa yale yaliyokuwa sawa sawa. Wa ilayhi almarji' wal ma'ab, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. السؤال الرابع، هل عندنا الوقت؟ Darasa yetu tunaenda mpaka na nusu, tumebakisha dakika 15 ndio. Naam. السؤال الرابع، swali la nne, ما حال حديث إن للصائم عند فطره دعوة لا ترد، وهل الدعوة التي لا ترد للصائم تكون عند فطره فقط؟ Ni hali ya hadithi inayosema inna lis-saim 'inda fitrihi da'watan la turad, hakika mfungaji wakati wa kuftari kwake ana dua la turad, isiyorejeshwa, ana dua la turaddu, hairejeshwi dua hiyo. Wa hali ad-da'wa allati la turad, na je maombi yasiyorudishwa, na je maombi ambayo la turad, ambayo hayarudishwi, lisaim, kwa mfungaji, takunu inda fitrihi faqat, je yanakuwa maombi hayo wakati wa kuftari kwake tu? Ma halu hadithi, ni ipi hali ya hadithi inna lisaimi inda fitrihi da'watan la turad, hakika mfungaji wakati wa kuftari kwake ni mwenye maombi yasiyorudishwa. Wa hali da'watu allati la turad, na je maombi ambayo hayarudishwi, lisaim, kwa mfungaji, takunu inda fitrihi faqat, yanakuwa maombi hayo wakati wa kuftari kwake tu peke yake.
Aljawab, jawabu ni kwamba wa min Allah astamiddu al-auna was-sawab, na kwa Allah subhana tunategemea usaidizi na usawa. Hadithu inna lis-saim inda fitrihi la da'watan ma turad, hadithi inayosema kwamba hakika kwa mfungaji wakati wa kuftari kwake kuna maombi yasiyorudishwa. Dhaifun, hadithi hii ni dhaif, hadithi hii ni dhaif. Rawahu Ibn Majah, amepokea al-Imam Ibn Majah wa ghayruhu, na asiyekuwa al-Imam Ibn Majah katika wanawachuoni wa hadithi, an Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amri ibn al-As, radhi za Allah ziwe juu yao. Na hadithi hii ameidhoofisha pia waqad dha'afa alhaditha, na ameidhoofisha pia hadithi ya Sheikh al-Albani rahimahullah fi dha'if al-Jami'. Sheikh al-Albani ameidhoofisha katika dha'if al-Jami' wa dha'afahu Sheikhuna Muqbil rahimahullah, na ameidhoofisha Sheikh mashayikhina Muqbil ibn Hadi rahimahullah fi ta'liqihi ala tafsir Ibn Kathir, katika ta'liqi yake kwenye tafsiri ya Ibn Kathir, inda qawlihi ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Katika ta'liqi yake kuitia ta'liqi aya hiyo ameidhoofisha hiyo hadithi. Walakin qad yaqulu qa'il, lakini anaweza kusema mtu au anaweza kusema msemaji, idha kana hadha alhadithu dha'ifan, takapokuwa hadithi hii ni dhaifu, idhan madha yaqulu as-sa'im 'inda al-iftar, ni maneno gani ayaseme mfungaji wakati wa kuftari? Waljawab, na jawabu ni kwamba naqulu la, tunasema kumwambia yeye, hunaka nususun sahiha, kuna dalili zilizokuwa sahihi, thabitatun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zilizothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fiha istihbabu dua, ndani yake kuna kupendezeshwa kusoma dua inda alfitr, wakati wa kuftari, wa ghairi, na wakati mwingineo. Minha, miongoni mwa hizo dua hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ni hadithi ya Ibn Umar radhi Allah juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kana idha aftara, alikuwa pindi anapofutari, qala, alikuwa akisema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Alikuwa akisema dhahaba adh-dhama'u, kiu imeondoka, wabtallat al-uruqu, na mishipa imeroana na maji, wa thabata al-ajru insha Allah, na ujira umethibiti, ujira umepatikana akipenda Allah. Hasanun, hadithi ni ipo katika daraja la hasan. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i, amepokea al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i. Walaka an taqula hadha dhikr, na utasema dhikri hii kabla albad'i bil iftar, kabla ya kuanza kuftari, kabla ya kuanza kuftari. Ai idha sami'ta almuadhdhin, pale idha sami'ta almuadhdhina, pale utakapomsikia muadhini, taqulu dhikra, utasema hii dhikr. Wa hadha nadhiru qawlihi ta'ala, na huu ni mfano wa kauli ya Allah tabarak wa ta'ala, kauli yake Allah tabarak wa ta'ala aliposema fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim, na pindi utakapokwisha soma Qur'ani basi jikinge, fasta'id billah, jikinge kwa Allah, minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyetolewa nje ya rehema za Allah. Hata falisti'adha takunu qabla ash-shuru'i fi qira'ati al-Qur'an, kuleta isti'adha yani kujikinga na shetani kunakuwa kabla ya kuingia katika kusoma Qur'an. Unaanza na isti'adha mwanzo, sio? Lakini aya imekujaje? Fa idha qara'ta al-Qur'an, pindi utakapomaliza kusoma Qur'an, sio?
Sema kuja hivi kwa aya ilivyokuja, sawa eh? Lakini kwa tatbiki ya aya, kuifanyia kazi aya, unatakikana ulete isti'adha kabla alqiraa, si ndio? Kabla ya kusoma. Lakini tukiitafsiri aya kwa hivi Kiarabu chake kilivyokuja, fa idha qara'ta alqur'ana, maana yake utakapomaliza kusoma Qur'ani, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi taka kukingwa kupitia Allah kutokana na shetani aliyefukuzwa kutoka kwenye rehema za Allah. Lakini isti'adha takunu qabla shuru' fi qira'ati alquran. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo anasema hiyo dua mtu anatakiwa isome kabla ya kuftari, sawa? Hii ni mfano wa kauli ya Allah aliposema fa idha qara'ta alquran, kwa sababu ukiangalia tafsiri ya dua dhahaba dhama, kiu imeondoka. Sasa ikiwa hujanywa maji kiu inakuwa imeondoka? Haijaondoka. Na ndio maana al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah katika hadithi hii yeye msimamo wake anasema kwanza mpaka mtu amalize kuftari. Akishamaliza kuftari akanywa maji ndio kile kiu inakuwa kimeondoka. Ndio anatakiwa aseme maneno haya. Lakini shekhe anasema aseme maneno haya kabla ya kuftari, na hilo ni mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa maana tafsiri yake pindi utakapomaliza, basi pindi utakapomaliza kusoma Qur'ani taka kinga kupitia Allah kutokana na shetani aliyefukuzwa nje ya rehma za Allah. Kwa falisti'adha takunu qabla shuru'i, isti'adha inakuwa kabla mtu kuingia fi qira'ati al-Qur'an. وكذلك حديث كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال. كذلك حديث inayosema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapoingia chooni, qala, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ewe Allah, haikangu mimi ninajikinga min al-khubuth, kutokana na mashaitani wa kiume, wal khaba'ith, na wa kike, au na tafsiri kama zilivyokuja katika tafsiri za wanawazuoni. Ay yaqulu hadha dhikr, anasema dhikri hii inda iradati dukhul, wakati anapotaka au wakati wa kutaka kuingia, la baada dukhul, na sio baada ya kuingia. Lakini kwenye hadithi imesema idha dakhala, si ndio? Lakini maana yake kwamba pale anapotaka kuingia na sio baada ya kuingia. Wal amru fi hadha wasi', lakini jambo katika hili lipo pana, walhamdulillah. Fa idha qala ad-du'a qabla al-iftar, atakapoisoma hiyo dua kabla ya kuftari, au athna al-iftar, au wakati ule anaftari, au baadahu, au baada ya kuftari, la haraj, hakuna ubaya. Qala Sheikh al-Abbad hafidhahu Allah, amesema Sheikh Abdul Muhsin ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahu Allah. Wa hadha dhikr, na dhikri hii yuqalu qabla al-iftar, inasomwa qabla iftar au inasemwa qabla iftar au baada, au baada yake. Wal amru fi hadha wasi', na jambo katika hili liko pana. Wa minha kadhalik qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, thalathu da'awat mustajabat, dua tatu zenye kujibiwa, dua tatu zenye kujibiwa, thalathu da'awat mustajabat, dua tatu zenye kujibiwa, thalathu da'awat mustajabat, dua tatu zenye kujibiwa. Da'watu saim, maombi ya mfungaji, wa da'watu madhlum, na maombi ya mwenye kudhulumiwa, wa da'watu musafir, na maombi ya msafiri. Sahihun, hadithi ni sahih, rawahu al-Baihaqi wal-Uqayli an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Fasaim lahu da'watun mustajaba fi kulli an-nahar, mfungaji ana maombi yenye kujibiwa katika kila mchana. Kad takunu fil fajri, Inaweza ikawa katika wakati wa alfajiri, wakati takunu fi adhuha, inaweza ikawa katika wakati wa asubuhi, wakati takunu fi dhuhur, inaweza ikawa ni katika wakati wa dhuhuri, wakati takunu baada dhuhur, na inaweza ikawa baada ya wakati wa dhuhuri, wakati takunu fi al-asr, na inaweza ikawa katika wakati wa laasiri, wakati takunu baada al-asr, na inaweza ikawa ukawa huwa wakati baada ya laasiri, wakati takunu qabla al-fitr, na inaweza ikawa kabla ya wakati wa kuftari. Hadha min dhamni al-awqat allati yustajabu fiha ad-du'a. Anasema huu ni katika jumla kwamba hizi ni katika jumla za nyakati ambazo panapendezeshwa ndani yake mtu kuomba dua. Kwa fala tudayiqu, kwa hiyo usijifunge ala fala tudayiqu ala anfusikum, msijifunge kuzifunga nafsi zenu bidua fi hadha alwaqt faqat, msijifunge kuzifunga nafsi zenu katika nyakati hizi tu peke yake. Watuharimu anfusakum, na wala msizinyime nafsi zenu min khairin wasi', kwa khairi iliyokuwa pana, bisababi hadha alhadith adhaif, kwa sababu hadithi hii iliyokuwa dhaif, hadithi hii iliyokuwa dhaifu inasema kwamba mfungaji ana dua wakati ana maombi yenye kujibiwa wakati wa kufutari kwake. Anasema falyawmu maftuhun, kwa maana siku ni muda uliofunguliwa, min awwalihi ila akhirihi, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, lidua, siku imefunguliwa kwa ajili ya dua, kwa ajili ya maombi. Wadu'a mustajabun, na dua ni yenye kujibiwa biidhnillahi ta'ala, wa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, lisaim, kwa yule mwenye kufunga dua yake ni mwenye kujibiwa. Fastaghil ad-du'a fi kulli waqtin fi jami'i al-awqat, kwa maana faidika na kuomba dua katika kila wakati, katika nyakati zilizotajwa. Fahadhihi ad-da'wa almustajaba lis-sa'im makhfiyatun fi nahari siyam, hii dua yenye kujibiwa kwa mfungaji makhfiyatun, imefichwa fi nahari siyam, katika mchana wa funga. Kalailatul qadri, kama ilivyokuwa Lailatul Qadr, makhfiyatun fil ashr al awakhir, imefichwa katika kumi la mwisho. Wasema kullu dhalika, hayo yote, hatta najtahid, yani hayo yote kwa maana yamefichwa, hatta najtahid fi du'a fi jami'i an-nahar, mpaka tujitahidi katika kuomba dua katika mchana wote au katika mchana kutwa. Kwa fasahihu almafahim almaghluta, basi sahihisha ufahamu uliochanganywa. Wala tudayiqu ala anfusikum, wala msizifunge nafsi zenu katika jambo hilo. Lakini huko katika hashia nambari 1 na nambari 2 ametaja fawaid nyingi. Moja akasema naam, ad-du'a 'inda al-fitr arja litawaffur kathir min asbab al-ijabati kadha'f wa annahu akhir waqt al-ibada. Anasema ndiyo dua wakati wa kuftari panatarajiwa zaidi kujibiwa kwa kule kutimia mengi miongoni mwa zile sababu zenye kupelekea kujibiwa dua, kadhaif, kama vile mtu kuwa dhaifu, wa annahu akhir waqti al-ibada, na kwamba huo ni wakati wa mwishoni mwa ibada, wa ghaliban akhiru alwaqti yakunu mubarakan, na mara nyingi mwishoni mwa wakati kunakuwa ndio wakati uliobarikiwa. Fa akhiru Ramadhan afdal min awwalih, mwanzo wa Ramadhani ndio wakati bora kuliko mwisho wa Ramadhani ndio wakati bora kuliko mwanzo wake. Wa akhiru yawm aljumaa afdal min awwalih, na mwisho wa siku ya Ijumaa ndio bora kuliko mwanzo wake.
Wa akhiru al-ashr al-awwal min Dhulhijja afdal min awwalih, na mwisho wa kumi la mwezi wa Dhulhijja, yani sehemu ya mwisho wa kumi la mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko mwanzo wake. Wa akhiru yawmi Arafa afdal min awwalih, na mwisho wa siku ya Arafa ni bora kuliko mwanzo wake. Wa hakadha, lakin la yuhsaru du'a as-sa'im fi hadha alwaqt faqat, lakini haufungwi au haifungwi dua ya mfungaji katika wakati huu peke yake. Faida nyingine kuhusiana na, anasema hunaka hadithun yuhassinuhu Al-Albani rahimahullah wal-Wadi'i rahimahullah, wa huwa qawluhu sallallahu alayhi wasallam inna lillahi 'inda kulli fitrin utaqa. Kuna hadithi ambayo ameihasinisha Sheikh Al-Albani kadhalika Al-Allama Al-Wadi'i, nao ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwamba Allah ni mwenye waja, inna lillahi 'inda kulli fitrin utaqa, Allah ni mwenye waja wenye kuachwa huru katika kila fitr, yani katika kila muda wa kufutari. Na akataja ni hadithi ambayo utaqa ay minan nar, kwa maana wale wenye kuachwa huru na moto. Rawahu Ahmad fi Musnadi والطبراني في الكبير والبيهقي في شعب الإيمان عن أبي أمامة رضي الله عنه، وحسنه الشيخ الألباني رحمه الله في صحيح الجامع، وشيخنا الوادعي رحمه الله في صحيح المسند. كذلك فيها كتاجة حديث ambayo رواه ابن ماجه في سننه عن جابر رضي الله عنه بلفظ إن لله عند كل فطر عتقاء وذلك في كل ليلة. Allah ni mwenye waja wenye kuachwa huru na moto, hakika Allah ni mwenye waja wenye kuachwa huru na moto wakati wa kila fitr, fi kulli lailatin, katika kila usiku, katika usiku wa Ramadhani. Hasanahu Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah fi Sahih al-Jami'. Anasema tambii, hunaka dua yuqalu inda al-iftar, kuna dua inasema wakati wa kufuturu, wa huwa Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Fahadha hadithun dha'ifun la yathbut, hadithi hiyo ni hadithi dhaifu, haijathibiti. Rawahu ad-Daraqutni fi sunani an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, wa fi isnadihi Abdul Malik ibn Harun ibn Antara yarwihi an abihi wa huwa matruk, naam, mtu ambaye matruk alhadith, wa huwa wa abuhu dhaif, na baba yake ni dhaif, kwa hadithi ni dhaif. Wa akhrajahu at-Tabarani min hadith Anas radhiyallahu anhu fil Awsat was-Saghir bilafdh Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Hadithi nyingine ya Anas radha Allah juu yake ambayo imepokea al-Imam at-Tabarani katika al-Awsat na katika as-Saghir, al-Mu'jam as-Saghir, kwa tamko linalosema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, ewe Allah nimefunga kwa ajili yako na juu ya riziki yako naftari. Akhrajahu fi du'a bilafdhi bismillah Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu taqabbal minni innaka antas samiul alim. Wa fi isnadihi Ismail ibn Amr al-Bajali dha'if, wa Daud ibn az-Zabriqan, Daud ibn az-Zabriqan wa huwa matruk. وقال ابن القيم رحمه الله في زاد المعاد لا يثبت، وضاعفه الحافظ في التلخيص الحبير. Na nyinginezo zilizokuja katika matamko mbalimbali kama ilivyokuja katika Sunan ya Abi Daud bilafdhin Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu mursalan an Muadh ibn Zuhra, wa qila Muadh Abu Zuhra tabi'i dhakarahu Ibn Hibban fi thiqatihi wa lam yarwi anhu ghayru Husayn wa huwa ibn Abd الرحمن السلمي، وأورده البخاري في تاريخه الكبير وابن أبي حاتم فلم يذكر فيه جرحا ولا تعديلا، وضاعفه الألباني في تحقيق سنن أبي داود، وانظر تراجعات الألباني.
وانظر تحقيق شعب لسنن أبي داود، وانظر كتاب إسعاف الأخيار بما اشتهر ولم يصح من الأحاديث والآثار والقصص والأشعار. Chake mwenyewe Sheikh Muhammad Bamusa hafidhahullah. Wallahu a'lam bis-sawab wa ilayhi المرجع والمآب، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى هنا نكتفي، وفق الله للجميع لما يحب ويرضى. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.